Kuona iwapo malengo yao ya kutokomeza dhulma hii itaafikiwa ifikapo mwaka 2030. Kenya inapojiunga na ulimwengu kusherehekea siku ya kimataifa ya kukomesha ukeketaji, mwanahabari Catherine Oise amewahoji manusura wa ukeketaji na kuhusu mchango wao katika vita hivyo.
Jamii kadhaa nchini zingali zinawakeketa wasichana wao licha ya hatari inayowakabili wasichana wenyewe pamoja na juhudi za uhamasisho ambazo zimekuwa zikifanyika kwa muda sasa. Jamii zenyewe zikishikilia kuwa ni mila na utamaduni ambao umepitishwa vizazi. Hata hivyo, serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali hawajakata tamaa, ila swala ibuka ni je, ukeketaji utaangamizwa ifikapo mwaka 2030 namna serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yanavyosema? Safari yetu ya kung'amua jibu la suala hilo inang'oa nanga kwenye kaunti ya Narok, mji wa Suswa. Asubuhi tulivu, miale ya jua ikiashiria siku mpya katika mlima huu wa Suswa. Wasemavyo Waswahili, siku njema huonekana asubuhi. Saa 12 asubuhi tunawasili nyumbani kwa Mama Naomi. Tunampata akiwa tayari kuwakamua ng'ombe wake, hii ikiwa dhihirisho tosha kuwa ni mchapakazi.
Hiyo picha.
Baada ya kukamua, Naomi anarudi nyumbani kuwatayarisha wanawe kwenda shuleni. Naomi alipashwa tohara akiwa darasa la 8.
Mama tu anatokezea pale anasema toa hapa, kata hapa, kata hapa. Nilikatwa. Nilipoamka kitu ya kwanza nilisikia kuna nguvu imepotea kwa mguu wangu wa kulia. So nilishikiliwa nikapelekwa kwa kitanda, lakini nilidhania ni kawaida. So kufika pale kitandani nilibleed sana. Wakanifunga miguu na kamba izuie, haikuzuia. Nikaletewa damu ya ng'ombe, nikapewa sijui vikombe ngapi, nikakunywa, na sikupelekwa hospitali. Ni hiyo damu tu nilikunywa, kakaa na mimi hadi hiyo damu ikaisha. Lakini nilianza kupatwa na kizunguzungu, but I thought it was normal.
Anasimulia maumivu aliyopitia baada ya kukeketwa na jinsi ndoto yake ya kuwa mwanariadha ilivyozikwa kwenye kaburi la sahau.
Sasa nilikuwa naona watu wanafunzi wakikimbia, nalia. Naona wakicheza netball wakiendelea, wakienda to other levels like provisionals nini, nalia. Mimi si mtu unaweza fanya drama, mimi si mwimbaji niingie music. The only talent I had ilikuwa ni ya kukimbia na kucheza mpira, na hiyo talent yote iliishia hapo.
Licha ya unyanyapaa kutoka kwa wanafunzi wenza, Naomi hakukata tamaa. Aliendelea na masomo yake na kuhitimu kuwa mwalimu wa chekechea na pia kusomea theolojia. Sasa anaeleza Injili kwa kuhubiri. Mambo si tofauti kwa boma la Lilian Sarun, mama wa watoto 6. Ni mtetezi wa mtoto wa kike katika kijiji hiki cha Inkoirienito. Mama Sarun ni mmoja wa waliokumbatia sana mila na utamaduni. Alibadilisha mtazamo wake wa maisha na kuchukua mkondo mpya. Hadi kufikia sasa amewanusuru wasichana watatu.
Zamani mimi kwanza mimi nilikuwa napenda ukeketaji, maana mimi nimekeketwa na rika yangu yote, so nilikuwa naona ni mila yetu, na mimi maisha yangu haikuenda vizuri. Mimi niliolewa na mzee sana ambaye ako na bibi 10 kwa sababu ya hiyo ukeketaji.
Wazee, kina mama na vijana eneo hili sasa wanazungumzia lugha moja. Injili yao kwa wanajamii ikiwa ni kuzika mila hii potovu ya ukeketaji.
Niko na group ambayo tumeanzisha ya wasichana tukiwa pamoja na kampuni ya Amref. Nimeongelesha wasichana wenye wamekeketwa na wenye hawajakeketwa, tukakuja tukakuwa group moja, na niko na wamama kama watatu, tunashikana na wao, tunaingia kwa boma, Kusaidia wale wasichana ambayo hawajajua haki zao, hawajajua ukeketaji ni mbaya. Tunashikana na wao mama, tunatembelea wasichana, hata hatungojei, tukipatana hata kama ni mmoja, tunamwambia hii kitu ni mbaya na hii kitu haifai.
Ore apa esiai emurata entito naa katodua ajo kishomo.
Niliona faida ya kuacha ukeketaji ya wasichana sababu zile enzi tulikuwa tunakeketewa na hatukuona maana. Sasa hivi tumeona maana, haina haja ya kukeketa wasichana.
Utaambia tu wachana hiyo maneno, kwa sababu hiyo mila nimepitwa na wakati. Kwa hivyo unafikiri utasikiza sisi? Kama akiambia hivyo nasikiza tu, kwa sababu tuko nje mpya sasa.
Kulingana na kazi ya ukeketaji sioni faida yote. Sasa nikaona ni heri tuungane mkono tuikatae, sababu hatuoni faida, ni madhara, mgonjwa, haina faida yote pale.
Chifu wa eneo la Enosopukia, kaunti ndogo ya Suswa Mashariki kwenye kaunti ya Narok, Danson Saruni amethibitisha kupokea ripoti mingi tu za watoto wasichana kukeketwa na kuozwa kwenye ndoa za mapema.
Wale wasichana wamefika ile umri ambao wamekuwa wakubwa kiasi, tunawapitisha ili waone kwamba wametoka katika ile hali ya utoto, wamekuwa watu wazima. Hiyo ni njia mbadala ya ukeketaji. Tunaelezea kwamba not necessarily ukeketwe uwe mtu mzima, lakini unapatiwa hiyo transition from kuwa mtoto mpaka mtu mzima.
Viola Ruto ni meneja wa mpango wa kutetea haki ya mtoto msichana.
This FGM is harmful to girls and women, and it's a violence to girls and women. It's a human rights issue, and of course it causes a lot of harm, whether physical and psychological, mental, and even affects socio-economic development in the areas where FGM is being practiced.
Oise.
Shukran sana.